Kwa sababu endapo ukamgusa Simpepo tena ukaingizia na jina la Kitasa, shemeji, moto utakao waka sio kawaida. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, mwache Kitasa na hali yake aliyonayo. Pale atakapoamua kukuambia yeye mambo yake yaliyomsibu, mwache aongee yeye. Simpepo naomba usimguse.
Hapana shemeji, ngoja tu nimfuate.
Shemeji, nikuombe kitu kimoja, usijaribu kumfuata Simpepo. Kwani ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Nilikuwa naelekea huko kwako.
Umekuja kwangu tu?
Eh.
Basi nikuombe kitu kimoja, usimguse Simpepo. Baada ya kutoka kwangu, labda kuna sehemu kwenye vikoba ulikuwa unapitia au?
Kuna sehemu kwa naenda pale mbele kuna sehemu.
Basi wewe nenda tu, wala haina shida. Ila naomba Simpepo usimguse. Yes, shemeji. Nikusindikize basi kidogo.
Sawa shemeji.
Eh, shemeji. Naomba Simpepo usimguse. Sasa yeye na akili yake atakapokuwa amekaa sawa, basi mtakaa mtazungumza.
Changanya.
Eh, pole lakini
Mimba, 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 mimba.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya Simpepo au ya Kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani ina
Karibu mwanangu.
Mama, sina haja ya karibu yako. Ninakuheshimu sana na ninakuheshimu vizuri sana. Taarifa niliyokuja nayo hapa ni kuhusu mwanao Sophie. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa na utakuwa unajua yule ni mtoto wako. Mliniozesha vizuri na nilitoa mahari zote, sikubakisha hata mia. Isitoshe, nilijipambania mwenyewe, hakuna mzazi wangu aliyeingia kanikabidhi yule mtoto. Leo hii anabeba mimba ambayo sio ya kwangu.
What?
Mama, unajifanya unashangaa.
Hapana mwanangu, hapana. Haya mambo kwangu ni mageni, sijajua chochote kinachoendelea mwanangu.
Ina maana na wewe hujui?
Haki ya Mungu mwanangu, sijui. Sijui mwanangu. Haki ya Mungu, Mungu ananiona, sijajua chochote.
Basi kwa taarifa ninayokupa, basi noelewa mwanao ana mimba ambayo siyo ya kwangu. Sasa kaa na mwanao, nimekaa naye mimi, nimemuuliza ile mimba ni ya nani, hajanijibu. Sasa mnajua mimi ni Mfipa niliyezaliwa Sumbawanga. Kabla sijafanya maamuzi yoyote, basi mwambie mwanao akwambie ile mimba ni ya nani. Mimba ile ni ya nani mama?
Nitakaa naye mwanangu.
Yaani sitaki baadaye nije kulaumiwa.
Nitakaa naye mwanangu.
Naondoka mama.
Nitakaa naye.
Kaa na mwanao.
Pole mwanangu.
Mwambie ile mimba ni ya nani.
Nitamwambia naye.
Kamuulize ile mimba ni ya nani.
Shikamoo kaka.
Wewe mbona zingua? Wewe nishakwambiaje kuhusu kutimba hapa maskani? Wewe unaingia bila taarifa tu, unapenya tu, unapenya tu mwanangu, unapenya tu pasipo kunipa taarifa, au sio?
Ya samani kaka.
Samani kitu gani unapenya tu unapita mwanangu, si nishakwambia unapokuja mimi maskani niambie kwamba blaza mimi natokea maskani, sio unakuja tu kama unapokuja.
Nini kimekuleta?
Mimi nimekuja na taarifa ya kuhusu Simpepo.
Taarifa gani?
Sio basi unafoka tu.
Oh mwanangu, sio kulemba mwandiko, taarifa gani? Eh?
Nisikilize sasa.
Oh, kama taarifa za muhimu pita mwanangu.
Nisikilize kwanza
Sasa nikusikilize kitu gani uongee? Wewe mtoto wa kike au? Unaniambia ngojera mimi au sio?
Ile mimba ya Sophie sio Simpepo.
Eh? Mimba ya Sophie
sio Simpepo. Nimetoka zangu huko naenda kwa bibi mkubwa pale. Kwa Simpepo yuko kumpokea mama pale.
Kwa hiyo Simpepo ameenda maskani kwa bibi mkubwa, ameenda kumwashia pila.
Sio hivyo kaka.
Kwa hiyo Simpepo nakuuliza, Simpepo ameenda kwa maskani kwa bibi mkubwa, ameenda kuwasha moto pale au sio?
Alikuwa anamwambia kuhusu ile mimba ya Sophie kwamba sio ya kwake, yani sio ya Simpepo.
Ah. Haina noma mdogo wetu. Hakika kweli maji hufuata mkondo. Kwa sababu mdogo wetu bi mkubwa mimi chiti dingi. Au sio? Hatimaye kama kahaba mdogo naye amepita mule mule kwenye njia zile zile. Eh? Lakini haina noma mdogo wetu, wewe pita. Wewe pita dogo, lakini nini? Wewe pita Teresa. Ila siku nyingine nishakwambia. Siku nyingine nishakwambia uje na taarifa hapa, au sio?
Hauna simu ya kutafuta.
Wewe unajua kukunipata sehemu yoyote. Usije kiolela olela tu hapa. Nitakuja nikutoe miguu yako mimi. Watu mambo yetu kichwani hapa, anza kuleta mambo mengine miyeyusho ambayo tuelewi.
Ni nani baba, nyota zishuke.
Acha nitulize kwanza kichwa kitulie kimtindo, huenda labda mambo yatapungua kimtindo, na si leo. Ah, dareki. Stress kibao, yani sipige waki. Haina noma.
Sophie. Nimesha karibia. Sophie. Nimekuja nataka kujua ukweli wa hiyo mimba ulionayo ni ya nani, kwa sababu mume wako amekuja nyumbani leo. Naomba niambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani?
Lakini mama.
Lakini mama nini? Nataka kujua hiyo mimba ni ya nani? Umenivua nguo mwanangu, umenizalilisha. Kila mtaa tunasema sisi tu. Lusamwa saizi nimekuwa ni sehemu ya kutukana, na sio Lusamwa tu, mtaani kote Sophie na mama yake ni machangudoa. Sophie, naongea na wewe. Haya mambo umeyafurahia wewe, umeridhika? Je, mimi ni changodoa nikuzaa changodoa mwenzangu? Inakuwaje? Haya ndio malipo yangu mwanangu? Hiyo ndio fedha yangu? Ndio mafunzo yangu? Nakuuliza. Ah, nataka kujua mimba ni ya nani? Niambie, mimba ni ya nani? Hawezi kusema. Umekuwa bubu.
Mimba shida kwa kweli.
Umelizika sasa. Umelizika nilivyodhalilika.
Nyumba inatikisika usiku wa jioni, wenyewe hawana amani kabisa. Ni ya Simpepo ama kitasa? Kitasa anasema sio yeye, Simpepo naye anakataa kelele. Vijiji vinacheka, machozi yanadondoka, Haki ya nani?
Wewe.
Ukweli utafunuliwa. Mimba ni siri, lakini siri haina miguu.
Shemeji. Wewe nani shemeji yako njoo? Shemeji.
Itaenda, itasimulia ukweli huu.
Njoo. Shuka hapa njoo.
Tunaweza tukaongea tu hapa hapa shemeji.
Oya. Njoo.
Shemeji, si unazungumzia hapa.
Utakula kipande fala wewe. Vipi? Chega. Sogea hapa. Kilichokufanya utoe hizo spoko zako uende kwa bibi. Ninavyoongea sitaki niingiliwe. Hivi sio unaelewa? Utoe hizo spoko zako uende kwa bibi mkubwa kumwelekeza matatizo ya ndoa yako ni nani?
Lakini mimi shemeji.
Lakini nini?
Nilikuwa naenda kumpa taarifa tu shemeji.
Taarifa za nini? Taarifa za nini? Sababu familia yangu ina matatizo. Alafu na wewe tena ulikuja kuwa tatizo. Unaunga na chumvi mwanangu, eh? Unamzoea sana yule bi mkubwa.
Umelizika ulivyonichafua. Napita njiani kila mtu ananyosha vidole. Sophie, haya ndio mafunzo yangu kwako? Nani akufundisha utamwelewa mwanangu? Haya, sura yangu naiweka wapi? Eh? Sura yangu naiweka wapi? Usiponiambia mimi utamwambia nani? Na mimi ndio mama yako. Nimekuja nataka kujua ukweli. Mimba ni ya nani?
Kitasa anasema sio yeye.
Sophie, sikuwa kama ulivyo. Nilikuwa nabeba mimba ya mtu aliye sahihi. Sikuwahi kubeba mimba nje na yule mwanaume aliyenipatia mimba. Wewe ni mtu aina gani? Umenitia aibu. Sura yangu ndaweka wapi? Kakako Usamu namjua. Nikichaa yule. Haya watu tu baki wananyosha vidole. Usamu mimi ataniacha? Mwanangu. Haya ndio malipo yangu. Ndio malipo yangu mwanangu. Na nimekufunza hivyo. Asante. Asante, nashukuru. Nashukuru.
Mimba imeleta shida kwa kweli, nyumba inatikisika usiku wa jioni, wenyewe hawana amani kabisa, ni ya simpepo ama kita.
Hamna, mimi nilienda.
Wewe si ndio ulilizia kuoa kale katoto? Ko chini ya miaka 18. Hakana akili ya kumanage ndoa. Nasema oh, sama mabaya. Sasa hayo matatizo mimi niliyaona. Ndio maana mimi nilikuwa nakukatalia. Sijui kama unanielewa. Unaelewa? Yule mtoto kapata damu ya mama yake. Sikiliza. Yule binti ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo na wewe ili tena ukubaliane nalo. Yaani hapa mimi naongea hivi ili tena usije ukamfuata tena bi mkubwa huko kuisogelea familia yangu. Na wewe jiandae kupokea mtoto wa nje ya ndoa. Alafu pale maskani kumbuka ni pale ni kwangu mimi. Mimi ndo nimemhifadhi yule unayemwita wewe mama mkwe. Sio kwa kuleta matatizo yako.
Sasa shemeji,
Sijakula hata senti 5 yako. Waliokula ni hao unaowapelekea matatizo. Mimi siwezi nikashiriki dhambi za ubakaji. Yaani katoto Katoto kadogo sijui kalagai kwa pipi, ukaenda kakajigi jigi. Alafu sasa hivi kameanza kukupasua kichwa, unaanza kumtafuta bi mkubwa. Nikikukuta lolote. Unaelewa eh? Ehe. Nadhani next time hiyo alitojirudia. Haya. Leo wema tu baba.
Yeah. Oh, oh. Mimba imeleta shida kwa kweli, nyumba inatikisika usiku wa jioni, wenyewe hawana amani kabisa, ni asimpepo ama kitasa.
Nini tena? Wewe acha tu shoga yangu. Yaani nakwambia shoga yangu, kuna mambo yananitatiza. Yaani najaribu kufikiria lakini nashindwa. Pole ndugu yangu.
Vipi tena hivyo vitu?
Hivi unamjua yule Usama?
Nampata ndio.
Kiukweli nampenda. Yaani nampenda sana. Yaani sana, yaani sana, nampenda sana. Ila shida yake ni moja tu. Shoga yangu. Yaani unajua kuna mtu yaani nimeenda kwake, nimejibebisha, yaani nimefanya kila kitu kinachostahili kwa mwanaume. Lakini mwenzangu hata hashtuki.
Kwani shida ni nini?
Yaani shoga yangu sijui hata nisemaje. Yaani shoga niongee nini? Lakini kiukweli nampenda sana.
Ndugu yangu pole.
Yaani nahisi kama kweli haiponeshi. Kwa sababu yaani namfikiria muda mwingi namuwaza. Yaani nashindwa niseme nini kwanza.
Mimi sina cha kushauri ndugu yangu.
Ila shoga yangu, kuna kitu kimoja. Sijui ana matatizo gani. Sijui ni jogoo alipande mlima.
Mimba imeleta shida kwa kweli, nyumba inatikisika usiku wa jioni, wenyewe hawana amani kabisa, ni asimpepo ama kitasa. Kitasa anasema sio yeye, simpepo naye anakataa kelele. Vijiji vinacheka, machozi yanadondoka, haki ya nani? Ukweli utafunuliwa.